Hiyo siku mlioahidi mimi ndo nakuja kuwasha maji hapa Mahongole. Unajua halmashauri.
Ni katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Njombe Erasto Ngole katika ziara ya kamati ya siasa mkoa alipozuru na kukagua mradi huo unaotarajiwa kutoa huduma ya maji katika vijiji viwili.
Lakini kwa ujumla niseme mkuu wa wilaya ninashukuru. Kazi ni nzuri. Nimemuuliza mwakilishi anasema mpaka sasa mtalo bomba limeshalazwa kwenye mtalo. Mtaro urefu kutoka hapa mpaka kwenye intake ni kilomita 32. Mpaka sasa anasema mtaro umechimbwa kilomita 29 na bomba limeshalazwa kwenye hizo kilomita 29. Maana yake ni kwamba kazi iliyobaki ni ndogo sana. Lakini wao wenyewe watu wa maji hapa wamesema mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza watu wa maeneo haya watakuwa wanatumia maji. Sasa hiyo mmejicommit mkuu wa wilaya, tarehe 31 mwezi wa kwanza mimi mwenyewe nitakuja kuwasha maji hapa. Yaani hiyo kama mlikuwa mnadanganya ili siku ipite, tarehe 31 mimi nitakuwa hapa, katibu wa vijana, hiyo uinoti vizuri. Na hiyo hiyo siku ndio Bwana Mario utakuja kukuletea na miche. Kwa hiyo na shamba mwe mmeshachimba huko mashimo, mmeweka na mbolea ili tuje tupande. Sasa hivi habari ya kuongea uongo, yani kufunika kombe mwanaharamu apite, imepitwa na wakati. Watu wanataka maji. Uongo kweli jamani? Akina mama mnataka maji, si ndio? Sasa tusipokuwa wakali kwenye hii, tutafika 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa maji hakuna. Tutafika 2025 kwenye uchaguzi mkuu maji hakuna. Atakayehukumiwa ni nani? Ni meneja? Ni CCM? CCM ndio tutakaobeba mzigo.
Akizungumza kwa niaba ya meneja wa RUWASA Makambako Bwana Wilbert Kindimba anasema mradi huo hadi kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 8.
Mradi huu unahudumia vijiji viwili ambacho ni kijiji cha Usetule na kijiji cha Mahongole. Baada ya kukamilika kwa mradi huu, tunatarajia wananchi wapatao 5500 watahudumiwa na mradi. Wananchi hao wanatoka kijiji cha Mahongole na kijiji cha Usetule. Gharama ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mkataba una thamani ya shilingi bilioni 8 na milioni 500. Fedha ambazo tayari mkandarasi ameshalipwa mpaka sasa ni bilioni 3. Thamani ya kazi ambazo ameshazitekeleza na zimeshakaguliwa na wataalamu zina thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 400. Kazi zilizopangwa kutekelezwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ujenzi wa mtego wa maji ambao upo katika kijiji cha Kichiwa na chanzo hicho kinaitwa Maganga Kichiwa. Ulazaji wa bomba kuu umbali wa kilomita 32 kutoka Kichiwa mpaka Mahongole. Ufungaji wa bomba la kusambazia maji lenye umbali wa kilomita 21.6. Ujenzi wa vituo 28 vya kuchotea maji. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa lita 150,000 na kinara cha urefu wa mita 6. Tenki moja litajengwa hapa Usetule hapa Mahongole kama tunavyoliona, na tenki jingine tutajenga Usetule, lipo katika hatua hii tunafikia sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa kilichobakia kwenye tenki hili ni kuunganisha mabomba, kufunga mabomba ya kuingiza maji kwenye tenki, kupaka rangi, baada ya hapo kuingiza maji ili baada ya kukamilika bomba kuu ili aanze kusambaa kwa watumiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu mpaka sasa kwa ujumla wake umekamilika kwa 75%. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha za kutekeleza mradi huu zinatoka katika mfuko wa maji wa taifa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kwa kutuwezesha mji wetu Makambako hususan kata Mahongole kufanikisha utekelezaji wa miradi hii.
Baadhi ya wakazi wa Mahongole akiwemo Argentina Yusufu na Vitus Kipondamali wanasema hadi sasa hali ya upatikanaji wa maji ni mgumu, jambo linalosababisha wanafunzi kukosa baadhi ya vipindi darasani kwa sababu ya kutembea umbali mrefu kwenda kuteka maji.
Yaani hapa tuna tatizo la maji baba. Yaani tunakaa bila hata visima vya maji hatuna. Yaani tuna tatizo kubwa. Watoto wanaondoka masafa kwenda huko mabondeni wabebe maji. Mwalimu hapo anatakiwa wahi darasani.
Lakini anashindwa kuwahi darasani, maji hamna. Mwanafunzi mwenyewe kuoga shida. We ujue aache masomo aende kuchota maji, mwalimu aache kufundisha. Tatizo kubwa tunalo, tatizo kubwa. Serikali ingekuwa inatuangalia, ingetuangalia kwenye hitaji la maji. Kwa kweli ingeliangalia kwa upana sana, maana hata elimu itakwama. Kwa sababu ninavyosema itakwama, mwalimu atafundisheje mtoto aende masafa sijui kilomita 3, 5 arudi na maji? Siku hiyo nakuwa imepita, mwanafunzi amekosa masomo, hatapata, atapata kidogo. Nahitaji sana maji.
Mradi huu wa maji wapo utakuwa umekamilika. Ndoto zetu na sisi tunahitaji tuishi kama mjini, na maana tuna uwezo wa kuingiza maji majumbani mwetu, tuna uwezo wa kuingiza maji kwenye vyoo, kukawa kuna mabomba, na utatusaidia hata kwa kilimo cha kumwagilia majumbani mle. Kuna vilimo vingine, kwa mfano wengine wanapanda uyoga, wengine wanapanda vimboga vidogo vidogo, itatusaidia kwa sababu tuna imani kwamba hivi tutawekewa mita ambazo mtu atakuwa analipia kwamba yale maji atatumia vile kiasi anavyotaka, kwa sababu tuliambiwa kwamba hivi wamechimba mwamba kwamba tutapata maji kwa wingi, na mwamba kweli ulichimbwa, kwamba tenki hili hapa tutatumia, lakini mpaka leo hivi matokeo yake sasa hivi ndio maji hakuna kabisa.
Muda gani wameweza kutengeneza tenki hili?
Na
Ni muda gani wameweza kutengeneza?
hili tenki kwa kasi sana mwaka jana ndio limeenda kwa kasi, lakini mwaka huu imekuwa slow slow sana. Mwaka juzi ndio walienda kuchimba mwamba kule ili yale maji yaje hapa, lakini baada hapo mwaka jana ndio tenki likatengenezwa kwa kasi kubwa sana, lakini sasa hivi tena imekuwa kimya. Kasi iliyopo mwaka huu ni kwamba hivi walianza kutuwekea mabomba kwamba hapa sehemu kuna watu kadhaa, idadi yao wanajua wenyewe kwamba tunahitaji watu kadhaa, wanaweka bomba pale. Haya.
Changamoto ya upatikanaji wa maji imekuwa kikwazo katika shughuli za maendeleo, hususani katika kipindi cha kiangazi kwa miaka yote na kusababisha kuibuka kwa malalamiko kila pembe ya nchi. Kutoka Makambako mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kilamlya.